Ya vikundi 308 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika halmashauri ya jiji hili la Dodoma, sawa na asilimia 50.49 ya vikundi 610 vimekidhi vigezo vya kupata mikopo ya asilimia 10 ya mapato ya halmashauri inayotolewa kwa ujumuishi wa taasisi za kifedha, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 7.2 zimetengwa.
Dodoma.
Bilioni 7.2.
Nukta mbili zikiwa zimetengwa, zipo tu hizi zinasubiri sisi vijana kwenye makundi haya mawili, vijana wa kike, wa kiume, lakini watu wenye ulemavu na hili kundi la kina mama.
Ndiyo.
Kuna fedha pale zipo pia, kwa maana ile 442, sawa
B7.
B7.
B7.2 zimetengwa.
Kutoka robo ya pili ya mwaka wa fedha 2024/25 ilikuwa ni bilioni 4 na milioni 500.
Ndio. Ndio.
Hii ni ya kupitia mikopo ya halmashauri.
Halmashauri.
Asilimia 10 ile.
Na
10%.
unajua ilisitishwa kuna wakati ikarejeshwa, lakini ilirejeshwa katika namna ambayo imeboreshwa, namna ambavyo itakuwa inapatikana, urejeshwaji wake pia utakuwaje.
Yeah, kuna wakati ilisitishwa ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo vikundi vimekwisha kupatikana 610 sawa na asilimia 50.49. Lakini kumbuka bilioni 7.2 zipo kwa ajili yako wewe kijana mwana Dodoma, mama mwana Dodoma, lakini mtu mwenye ulemavu kutokea hapa.
Dodoma.
Dodoma. Kwa hiyo tunaweza kuondoa lile wimbi la watu wenye ulemavu kule barabarani. Ndugu zangu wale ambao wanatumia sasa nafasi yao kuomba mtaani, wakatengeneza kikundi, alafu mwenye ulemavu hata mmoja mmoja anaruhusiwa kama sikosei. Lakini tukae kwenye mfumo wa kikundi, mkatengeneza kikundi chenu kuliko kukaa pale Nyerere Square ama pale Posta mkaanza kuombaomba.
No, ni vikundi.
Ni bora mkajiorganize, mkawa na kikundi cha watu 10. Kikundi cha watu 10 hiki mkaenda kuomba mkopo kwa ajili labda ya kufanya ufugaji wa samaki ama kuzalisha vifaranga vya samaki, au labda kilimo cha zabibu, ama labda kufanya biashara ya vitu vya ujasiriamali, labda kutengeneza mikoba, kutengeneza nini zile zinaitwa mikeka ama nyungo, na mkauza, mkaondokana na hii hali ya utegemezi wa kuombaomba watu wenye ulemavu.
Na Felista, labda kwenye nyakati hizi ambapo mikopo imerejea kwa awamu nyingine, inawezekana ikawa ni rahisi katika namna fulani, kwa maana ya uundwaji vikundi, polisi ya kikundi, katiba ile ya kikundi, lakini namna ambavyo unakwenda kusajiliwa,
Na najaribu kuitazama hii. Ndio.
ufuatiliaji wake ukoje, sababu inaleta shida kidogo nyakati zingine. Nakumbuka wakati fulani, kama unakumbuka Mwananchi, tuliwahi kwenda, ilikuwa ni Ng'ong'ona, tuliwahi kwenda Ng'ong'ona, tulikutana ndugu yetu mmoja mwenye ulemavu, alikuwa anafuatilia masuala haya ya mikopo, na alituambia pale, na kama mwezi mmoja miwili anaenda anarudi, anaenda anarudi.
Ni mikopo. Anafuatilia.
Na hiyo miezi ambayo nakwambia moja miwili, sio kwamba kuna kiashiria cha kufanikiwa
Bado ngoma nzito.
bado. Kwa muda ule tulikuwa tumekwenda, nafikiri miaka mitatu mingapi nyuma huko iliyopita. Maana yake ni kwamba kama kuna hizo changamoto zilikuwepo na hazipo kwa sasa, maana yake inaweza ikawarahisishia pia katika namna ya kufuatilia, namna ya kuunda vikundi, namna ya kutengeneza katiba, wapi watakiwa kupitishwa, ili sasa kwao iwe kazi nyepesi kuliko ile nenda mlango ule, ukienda mlango ule unakutana na hali ngumu, unatoka unaelekezwa mlango mwingine. Sasa kama tu kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, mtendaji iko vile, huku kwingine unaanza kujifikiria, huku kwingine sasa mazingira yatakuwaje?
Pako vile
Kwa nafikiri kama mazingira yameboreshwa kuwa mazuri, ndio maana inawezekana sasa tuna vikundi hivyo 610 sawa na asilimia 50.49 ambao wanahitaji hiyo mikopo.
50.
Sasa tuko hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Rosemary Senyamule.
Serikali inapata moyo kuwa na wengine wapewe, mbona wanaweza kufanya vizuri, na mtakaporudisha ndipo wenzenu wengine wataendelea kukopeshwa. Nipende kuwakumbusha pia wananchi na vikundi mlioko hapa kuwa mikopo hii sio zawadi, bali ni mikopo nafuu na isiyo na riba. Ni vema ukatumia vizuri na ukarejeshwa kwa wakati kama ulivyosaini mkataba wako.
Umeona? Tuseme ni heko kwa serikali. Tuipongeze serikali kwa kuendelea kuona namna gani na nyanyua makundi haya, kwa maana ya kuwanyanyua wanawake kiuchumi, uchumi wa mtu mmoja mmoja, familia, kwa sababu mwanamke pia akiwa na uchumi ambao uko imara, Imara, ina maana automatic uchumi wa familia unakuwa imara pia. Na uchumi wa familia ukiwa imara, ina maana hata taifa inakuwa na uchumi ambao ni imara. Lakini pia watu wenye ulemavu, kuondosha sasa hili wimbi huko mtaani na kuondoa ule utegemezi kwamba mimi sina mikono, lakini Mungu amekupa ujuzi, akili ya kujua vitu. Kupitia ujuzi wako, kama ukipata mkopo kitu gani unaweza kufanya. Vijana, kuondoa wimbi la ukosefu wa ajira mitaani ama kwenye nchi, kuliko kukaa na kuanza kulia kuhusu ajira. Kama mna kikundi chenu kinafuga labda mende wa maziwa ama nyuki wa maziwa ama nzi, tunapata ajira kupitia hii miradi ambayo tutakuwa tumeitengeneza. Umeona? Pata mkopo, tunatengeneza mradi wetu mzuri kwa ajili ya kujinufaisha sisi, lakini pia taifa kwa ujumla.
Kama nakumbuka vizuri Mwananchi, miaka 3 iliyopita nyuma tuliwahi kutoka kama kipindi tukaingia mtaani na swali letu lilikuwa moja tu, unafahamu nini kuhusu mikopo ya 10%?
Ndio.
Swali lilikuwa moja tu, unafahamu nini kuhusu mikopo ya 10%?
Ilikuwa changamoto, watu hawajui, elimu haijatolewa, lakini sasa hivi nafikiri wengi wanafahamu.
Ilikuwa changamoto. Tena tulikuwa tunapita kwa vijana. Na tulikuwa tunapita kwa vijana, unajua.
Vijana sasa, kwa sababu ndio walengwa ambao tulikuwa tunajaribu kuweza kuona wana upeo na uelewa kiasi gani.
Vijana tulikuwa tunapita kwa vijana. Wana uelewa wa kiasi gani kuhusiana na hizi taarifa za mikopo ya 10% ambayo inatolewa kwenye halmashauri ambazo wao wanaziishi. Kwa tulikuwa tunapita tunataka kujiridhisha kujua vijana hawa wana uelewa wa kiasi gani. Kwa hiyo swali lilikuwa hilo tu, unafahamu nini kuhusu mikopo ya 10%?
Ndio.
Majibu mlipata majibu gani?
Ilikuwa ni changamoto.
Majibu ilikuwa ni changamoto, walikuwa wanawaambia tu changamoto.
Ilikuwa ni changamoto. Wengi walikuwa wafahamu.
Hawajui. Hawajui lolote.
Wengi walikuwa wafahamu Felista.
Oho.
Yaani kwamba 10%. Kwa hiyo ipo. Uliza tunaishi wapi? Huyo unaongea na kijana ambaye yuko ndani ya jiji la Dodoma ambapo kuna taarifa nyingi. Yaani upatikanaji wa taarifa ni
Ni wa kutosha.
Ni rahisi zaidi.
rahisi kuliko hata huyo kijana ambaye pengine yuko ndani kule.
Kuna vyombo vya habari.
Lakini yuko hapa hapa. Unaona kabisa upatikanaji wa taarifa kwake ni rahisi, lakini hafahamu. Hafahamu. Kwa hiyo tulipita kwenye mitaa, nafikiri ilikuwa mitatu minne hivi. Tukakutana na makundi mbalimbali ya vijana. Tunauliza, mnafahamu nini kuhusu mikopo ya 10%? Ilikuwa ni shida. Vijana wengi walionekana kwamba hawafahamu. Na hata huyo aliyekuwa anafahamu anakuambia nafahamu, nimesikia, na sio kufahamu, nakwambia nasikia. Lakini hajawahi kujaribu hiyo michakato ya namna gani anaweza kufika hapo, namna gani anaweza kuunda vikundi na kadhalika.
Nasikia sikia.
Kwa hiyo tumekuwa na hiyo changamoto.
Kazi kweli kweli.
Kwa hiyo fedha zipo. Zipo.
Tuzichangamkie.
Ni sisi tu namna gani kuona tunaweza kuzichangamkia. Bwana, shughuli ya siasa siasani inaendelea.
Ndio.
Hapa ni mchaka mchaka mpaka Oktoba 29. Tutapumzika kwa kuweka foleni siku hiyo ya kwenda sasa kuamua bana, baada ya miezi miwili ya mchaka mchaka na kusikiliza sera, ilani za vyama vyenu. Sasa nimeamua kufanya maamuzi ya kuchagua chama hiki na wagombea wake.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Hapa tuko na mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha wakulima AAFP, Kinje Ngombale Mwiru. Shawahi kuniambia hapa mwananchi, huyu ni mtoto wa
Wangombale Mwilu yule.
Kunje, na uliniambia kirefu chake cha Kunje Kinjekitile,
Bila shaka.
Ngwale.
Kinjekitile Ngombale Mwiru,
Ngombale Mwiru.
Mwilu.
huyu ni mtoto wake na mzee wetu mzee Ngombale, mtoto wake. Sasa yeye amesema endapo wananchi watampatia ridhaa ya kuongoza nchi, atahakikisha ndani ya siku 100 za mwanzo atatatua changamoto za miundombinu ya barabara, hususan katika maeneo yanayotegemea shughuli za kilimo.
Nataka niwathibitishie wakulima, tunahitaji miundombinu ya barabara iwe rafiki, iwe mzuri, ili mtu aweze kusafirisha mazao yake kipindi chochote, hata cha mvua. Haiwezekani mkulima huyu yeye ndo anategemea kilimo, analima bustani, anategemea kwamba alime apeleke biashara yake, apeleke mazao yake sokoni, lakini anakwama kwa ajili ya miundombinu ya barabara. Hilo kwangu halitakuwa na nafasi. Ni lazima nitahakikisha sehemu ya aina yoyote kwenye vilimo ni lazima tutengeneze miundombinu, kwa sababu athari ya matengenezo ya gari inakuwa nyingi sana, kwa sababu gharama inakuwa kubwa ya uendeshaji kuendesha vitu vya usafiri. Na itakapofika tarehe 29 nichagueni, halafu muone nitakalolifanya kwa wakulima.
103.3 CFM. Karibu kwenye saa jingine la kujipendelea na kuwa bora, kujitunza, kujiheshimu, kujali afya yako na.